Hii hali dokta inatokana na nini?
Unajua tatizo la sio peke yako, mgonjwa yoyote
Eh,
akitokewa na ugonjwa ghafla,
eh,
lazima akili iende kule kuna ule ugonjwa.
kuna eh,
Akili ikishaenda kule ndio anawaza si nakufa, anawaza hivi, anawaza hivi, anahangaika, anashika hichi, anashika hichi.
mm, mm,
Kwa hiyo sio wewe peke yako. Halo, marhaba, nipe muda kidogo. Kwa hiyo sio wewe peke yako, ni wengi tu mna mtazamo huo.
mm, mm,
Na unajua wazungu wamefanikiwa kwa asilimia zaidi ya 100
mm,
kucheza na akili za watu weusi, na kwa sababu watu weusi wanapenda sana kupewa,
mm,
kwa hiyo yeye anachoambiwa
mm,
anakitengenezea mazingira ya kutaka ndugu zake wote wafanye.
mm,
Maanake ukifanya hivyo ndio unaonekana wewe msomi, unafanya kila kitu.
mm, mm,
Na hello. Marhaba, nipe muda kidogo kama dakika 10, 15. Kwa hiyo wamefanikiwa sana. Ndio maana utakuta tuna wakati mgumu sana, kwa sababu anayekupiga vita si mtoto wa Uingereza, anayekupiga vita ni mtoto kutoka Handeni, kutoka Tanga mjini, kutoka wapi, kwa sababu
mm, mm,
yeye anatumika kuwadhuru ndugu zake kwa faida yake. Kwa hiyo ndio tunaumizana sisi kwa sisi tu. Sasa tunaona hapo, hata ukipata negative bado bado unaogopa.
mm. Naogopa.
Sasa hiyo saikolojia,
Lakini sasa dokta, sio kwamba nimesema kule si nani si naacha.
mimi nakuelewa vizuri sana, wewe unapata tabu bure, mimi si kazi yangu.
Ah ah. Ah. Nikasema nikakuandikia message, dokta, nitakuja.
Halo,
Lakini
nzuri, habari yako? Mimi nipo, ndo nimefika muda si mrefu, nipo nafungua moja moja huku nahudumia watu, kufungua zote pamoja ziko message zaidi ya 600 nafikiri, kuzifungua kwa pamoja itakuwa shida, lakini kila dakika nafungua moja moja, natizama, najibu. Kuna wafanya kazi zingine. Haya,
sasa basi dokta, si nitakuwa na shida ya kwenye kifua kwa sababu hata usiku nikilala saa ingine kinaunguruma kwa mm, mm,
mwili wa mwanadamu unakutana na vitu vingi, vitu vingi sana, na umaskini wetu ndio unatufanya tusiweze kujua sasa hivi tunasumbuliwa na nini, kwa sababu kwanza hatuna utamaduni huu wa kupima afya, lakini vile vile kipato chetu hakiruhusu.
mm, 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 ah,
Wewe sasa hivi katika huu ugonjwa tu HIV unatakiwa upimwe zaidi ya vipimo 15.
mm, mm,
Vipimo vitano niko ni 500,000 na kitu.
mm,
Sasa nikwambia kapime acid,
mm,
kapime CD4, si kapime ini, kapime figo, kapime viral load.
mm.
Uwezo huo sasa hivi kutoa 500,000 utakuwa huna.
Huo sina, sina kabisa.
Unaona?
Mm,
Sasa kitachokuwa kinakusumbua wewe ni matemperature tu na mawazo. Sasa mawazo yanazalisha acid nyingi, yanatokea matatizo. Hello. Marahaba, nipe dakika 6 tu ndugu yangu, nivumilie. Kwa hicho ndo kinacho
mm. Na nilichokuwa wakati naumwa sasa nimekaa nawaza sasa ndugu zangu ndo wananijua sasa. Nikasema sasa siku nakaa
na hiyo ndo inaumiza wengi.
mhm.
Kwa nini watu wajue mimi na shida na wewe hutaki watu wajue?
Na mimi sitaki, na mimi sitaki.
Hiyo ndo changamoto ambayo Inawakuta. Nimepata negative. Kwa hiyo mimi tena na wewe nitakupa mwezi mmoja. Baada ya mwezi nitakupa.
Nasali dokta.
Unasali?
Mm. Nasali.
Kama unasali kwa nini una hofu na unamwabudu Mungu?
Yaani sasa hebu kwanza dokta, naomba tu nishauri nianze kuongea. Hivi vidonge mimi niviache kabisa?
Mimi simshauri mtu kutumia.
Ah, sasa dokta kama mimi
Nisikilize kwanza dada yangu, mbona una haraka? Twende taratibu.
Mm.
Tatizo la Watanzania,
Eh.
Watanzania wana matatizo mengi sana. Mimi ni Mtanzania, lakini wenzangu naona wamenizidi.
Mm.
Nilisema nilivyokuwa Zanzibar.
Mm.
Zanzibar watu unaona hapa Zanzibar ni wadogo, mimi nikienda nakuaga soko kabisa.
Mm. Mm.
Mzee mmoja akanambia, Mungu amrehemu, nasikia akafariki, anaitwa Mzee Septi.
Mm.
Akanambia, Msigwa, sisi tunajijua, sisi Mungu katujalia fitina.
Mm.
Kwa hiyo mgonjwa anayekuja kutibiwa kwako akubali kuandika maelezo yake na mpige picha.
Mm. Mm.
Nikamuuliza kwa nini? Nikamwambia hawa ndio watakugeuka, wataunda zengwe.
Mm. Mm.
Hii ndio historia ya kwetu Zanzibar ilivyo.
Mm.
Sasa ni mtu mzima kanifata kuniambia, nikaona nisimdharau, nikafanya hivyo Zanzibar.
Mm. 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 Mm.
Basi ilipita miezi miwili, haikupita.
Mm. Eh.
Wale watu waliopona kumbe walienda wakapewa 400,000, wakaambia mwasemeni Msigwa akakataza watu wasitumie ARV.
Eh. Eh. Mtume.
Na watu nimewatibu wamepona.
Eh. Eh.
Sasa kilichonisaidia ni ule ushauri wa Mzee Septi.
Eh.
Sasa waziri kapelekewa document ile mezani, bwana Msigwa akafanya hivi na hivi.
Mm.
Sasa mmoja mfamasia pale akasema, jamani, tuna dhambi sana.
Mm. Binadamu hatuna wema.
Msigwa anayoyafanya na tunavyotaka kumfanyia mimi siwezi.
Mm. Mm.
Akanipigia simu, bwana, tumeandaa kesi hivi lakini usinitaji, kesi hivi hivi, sasa hivi barua iko kwa waziri mezani.
Mm. Mm.
Nikamwambia nipe namba yake, akanipa.
Mm.
Nikamwambia waziri, mezani kwako una barua umeandaa hivi hivi hivi.
Mm.
Nikamwambia wala usipate tabu, mimi nakuja Zanzibar.
Mm.
Nikaenda Zanzibar. Halo. Naam. Haya basi, na kazi kidogo nitaitizama. Na nitakupa mtu muongee naye, shampa namba yake wa simu. Sasa
Mm.
sikilize wagonjwa walivyo. Bahati nzuri na ule ushuhuda wote.
Mm.
Nikaenda paka Zanzibar, nikachukua waandishi wa habari, wanasheria, tukaenda paka kwenye ofisi yao ya Wizara ya Afya. Kwanza tukapita kule kote, kule container, kuna HIV, tukapita kote. Wakasema bwana, sisi sio sisi. Sisi wewe tunaona unaweza, lakini sio sisi.
Mm.
Basi tukaenda paka kwa waziri. Nilichompendea waziri ni kitu kimoja tu.
Mm.
Aliwaita wote.
Mm.
Akaambia bwana Msigwa ndio huyo hapa. Sasa kila mmoja athibitishe alichokisema.
Mm. Mm.
Kila huyo anaingilia huko, anatokea huko, anaingilia huko, anatokea huko. Mimi nikamwambia waziri, sikiliza bwana, ushahidi huu hapa. Watu 50 hawa hapa, picha zao hizi hapa, maelezo yao hapa, isipokuwa watendaji wako wamewapa watu 400,000 ili watengeneze kesi kwa mimi nimemkataza mtu kula ARV.
Mm. Waharibu.
Waziri akasema da, hii kiboko Msigwa, nenda kafanya shughuli zako bwana, wajinga.
Mm.
Ndio nikatoka Zanzibar hivi. So unaweza kumshauri mtu kitu kwa nia njema.
Mm.
Si unaona umekuja na mapresha. Ona mimi nimecheka tu.
Mm.
Kwa sababu najua tumepima kipimo mpaka sasa hivi dakika 9 ni negative.
Mm.
Sasa ni mahaba yako. Ukipenda kula karanga kazile. Ukipenda kula we na Mungu wako. Mimi mkataba wangu nimemaliza.
Yaani kwa hiyo dokta ameniambia nitumie zile nimalize muda gani?
Nini?
Dawa zangu zile.
Ukishamaliza, yani kuanzia leo tunahesabu mwezi.
Eh. Eh.
Lakini unatakiwa unywe mara moja.
Uliniambia jioni.
Unakunywa mara moja mpaka kipindi cha miezi 3. Baada ya miezi 3 tunakutana, tunapima. Tukishamaliza
Naanza mwezi wa pili dokta.
sawa, basi tena imebakia mwezi mmoja, miwili.
Nahesabu miezi miwili. Mimi nahesabu nitakuja.
Haya,
Nitakuja.
haya, kila laheri. Sasa kuhusu karanga ni mahaba yako.
Nakushukuru.